Uongozi wa soko la kisasa la Tandale linalouza bidhaa za nafaka, mchele pamoja na matunda umetakiwa kujiandaa kuanza biashara kwa saa 24, ikiwa ni maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuhakikisha maeneo yote muhimu ya kibiashara yanawekwa mifumo muhimu ya usalama ili kuwezesha biashara kufanyika kwa saa 24.
Agizo hilo limetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila wakati alipofanya ziara katika soko la Tandale, ikiwa ni sehemu ya ukaguzi anaoendelea kufanya katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam katika miradi ya maendeleo na ya kiuchumi.
Taa hizi ni hafifu, hazimuliki chochote. Nendeni mkatafute zile taa zenye kilowati kubwa, zenye watts hali ya juu, ambazo zitakidhi haja na hoja ya kufanyia biashara kwenye soko. Hivi vitaa vidogo vidogo hivi hapana, vya kumulikia kunguni. Lakini kwenye kufanya biashara tafuteni taa kubwa. Injinia, mkurugenzi, afisa biashara, nayo hili mpaka tarehe 20 habari ya taa ni kitu kidogo sana. Tena hata tarehe 20 sifike, kwa sababu taa ziko nyingi na bei ni ndogo, haihitaji muda mrefu.
Aidha, Dr. Nguvila pia kaagiza kufanyike marekebisho katika soko hilo, yakiwemo ya kuziba katika baadhi ya maeneo ambayo husababisha maji kuingia ndani ya soko hilo na kuharibu nafaka, uwekaji wa standby generator, pampu ya maji pamoja na taa zenye mwanga wa kutosha ili kuwe na muonekano mwangavu wakati wote.
Injinia wa manispaa ya Kinondoni, afisa biashara, umeona bidhaa za wafanyabiashara zinaloa, mvua ikipiga maji yanaingia. Inapofika tarehe 20 mwezi huu, maeneo yote haya yashakuwa covered, kwa sababu siwezi kurudia tena. Na progress hiyo niione kuanzia tarehe 10, nione mmeanza kazi ya kurekebisha haya mpaka tarehe 20, habari ya mvua kuingia iwe imeisha.
Mheshimiwa Katibu Tawala, kwa kuwafanya wafanyabiashara ambao walikuwa wakiteseka kule nje na jua na kuhamasisha waweze kuingia ndani na kutoa fursa wafanyabiashara mbalimbali waweze kuingia humu ndani na kuweza kufanya biashara. Na changamoto zenu tumezipokea na tuko tayari kuzitatua.
Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, ni kuahidi kwamba tutakapotoka hapa tutaenda kulishughulikia na tatizo la maji litatoka.
Ukosefu wa barabara kwa maana ya ruti za magari na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni kukabidhi Mheshimiwa Katibu Tawala kama changamoto, na mimi kwa imani yangu kwa nafasi iliyo nayo zinaweza kutatuliwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.